Mimi nimeshadate na wazee, naelewa changamoto za kuwa nao kwenye mahusiano. Ni maneno ya Aunt Ezekiel, ambapo Aunt Ezekiel anasema nimeshakuwa na mahusiano na wababu, hivyo naelewa changamoto zao. Mimi ni mkubwa, ndio mniache na Kusa wangu ndio chaguo langu. Ni maneno la Aunt Ezekiel, ambapo Aunt Ezekiel ameweza kuwajibu wale ambao walikuwa wanadai kwamba umri wake ni mkubwa kuliko Kusa ambaye ni mzazi mwenzake, na kudai kwamba mimi nimeshadate na wazee, najua wazee wakoje, kwa hiyo sio kitu ambacho ni kigeni kwangu. Mimi kwanza mkubwa kama ambavyo wao wanasema na wanaamini, sio kwamba tu wanaamini mimi ni mkubwa, nina miaka zaidi ya 30. Kwa hiyo kuna kila aina ya vitu ambavyo nimeshapitia. Najua ukideti na wazee inakuweje, ukideti na vijana inakuweje, na ukideti na watoto inakuweje. Kwa hiyo nimechagua, sitaki tena stress ifike muda wa kulala uanze kuwaza huyu babu nitampeleka wapi, mimi siwezi. Nataka nikilala kitandani kila mtu kifua cheupe, kanyoa pangi lake linavutia, sio unatoka huko wewe mawazo ni miaka 30 na kufa muda wowote, mniache na stress zangu. Huku akiwa anajibu kwa wale ambao walikuwa wanadai kwamba anti kuwa na Kusa basi ni amezidi umri mkubwa mno, yani anti ni mkubwa kuliko Kusa, huku akidai kwamba ni lishangazi ambalo lina faidi penzi la kijana huyo, huku akidai kwamba yeye sio shida kwa kuwa yeye ni mkubwa na ameshawahi kudeti na wazee, lakini pia alishawahi kudeti na vijana na ameshawahi kudeti na maango, kwa anajua kila aina ya ladha ya wao vijana na anajua changamoto zake ni zipi ambazo anapitia, na hivyo hataki na stress kwa sasa. Anataka kila mmoja akifika ndani basi anajua nini cha kufanya.